Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, tumekutana tena hapa na mashabiki sugu wa Abei kama unavyoona nyuki wakali ambaye ametoka na ushindi baada ya kupiga Bilombe kwa mapena mikoa juu ya matuta wakatoka na ushindi. Napigana maswali tuweze kusikia furaha ambayo walikuwa nao kwa siku ya leo. Habari yako?
Ni nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Angel.
Tuambie furaha ambayo ulikuwa nayo kwa siku ya leo ni ipi?
Furaha ambayo nilikuwa nayo kwa sasa hivi. Yaani na furaha kubwa sana kwa sisi kubeba kwanza kikombe. Afu kifupi tu mimi mwenyewe nilikuwa nachukia sana sisi kukutana Bilombe. Kwa sababu tulikuwa tunaona Bilombe ni kama wachezaji wa kike.
Wa kike.
Unaona? Afu tena nikaja nikashangaa wanatuambia eti watatufunga goli sana. Nikamwambia tulieni, nyinyi bado ni watoto. Afu cha ajabu alivyofunga kale kagoli, wakajiweka bingwa eti ni wa Bilombe kweli. Mimi nikamwambia tulieni, sisi hiyo bao tutaigomboa. Tukishaigomboa tutawafunga. Nyinyi ni wanawake tu, hamna lolote.
Tuambie utaambia nini kipa wako ambaye alipangua pena mbili?
Kipo wangu mimi nampenda sana. Kipo wa kambi, bado ni mtoto sana. Unasikia?
Zawadi gani ambayo utampatia?
Zawadi nitampa tu.
Ipi?
Nitampa kuvocha.
Ya kwangu vocha.
Ndio.
Bana. Bana goalkeeper unapewa vocha ukwangue. Sio vocha ya Tigo ya Airtel, ni vocha utajazia mwenyewe. Habari yako? Kwa majina?
Salama. Naitwa Mary wa Vincent.
Mary wa Vincent. Tuambie neno moja kwa mashabiki sugu wa Bilombe ambao alisema Tigo watawafunga robota ya magoli.
Cha nicheke. Bilombe. Yaani mimi mwenyewe hata kwenye mpira mimi sijaenda. Kwa ajili timu yenyewe mimi ile nilikuwa naidharau sana. Yaani Bilombe kabisa, si hatuna wa kucheza na Bilombe. Juu hawana hata mpira wa ajabu. Yaani wanacheza, yaani wanazidiwa hata na mpira ya nani ya wabinti.
Ya wanawake.
Ya wanawake. Yaani kisha zile zao pena, yaani wanapiga pena kama wanawake vile.
Hawajiamini.
Yaani hawajiamini, hawajui kupiga pena. Ninachowaomba Bilombe, yani kwenye ligi itakao kuja hao washenzi wajitahidi wachague nani, watuletee wajere wa mpya mpya.
Ama tutajia wachezaji wawili wa timu yako ya Bei.
Wenye napendaga.
Wawili ambao walifanya vizuri jana.
Ah, jamani.
Wawili ambao walifanya vizuri kwenye final jana.
Mimi naona ni watatu.
Watatu wataje.
Ah, kuko Benton ule beki wetu.
Beton.
Jamani.
Zawadi gani unamwandalia?
Ah, hiyo ninayo mimi.
Zawadi gani?
Hiyo iko kwenye mwili wangu kaka, nisikudanganye.
Zawadi ambayo tutampatia Beton.
Nitampa baadaye.
Haya bana. Twende wa pili.
Wa pili ni Dembaba.
Dembaba.
Yeah, ni mmoja kaka Mrundi hivi. Yaani mmoja hivi. Yaani ule jamaa afu ule mimi nampenda. Afu wa tatu kipa.
Watatu.
Yaani kisha kipa, mimi nitakufa na kipa.
Zawadi gani unamwandalia?
Ninayo kwenye mwili wangu.
Ipi? Unampa zawadi?
Nampa.
Bana kipa, zawadi zipo nyingi sana, utakula zingine mpaka utachoka. Tuambie dada, habari yako?
Mzuri.
Neno moja kwa wapinzani wako wa Bilombe.
Kwa pesa nangu wa Bilombe.
Neno moja tu.
Bilombe wale tunachukulia poa tu.
Wanachukulia poa tu. Lakini walisema kuwa watafunga saka ya magoli, lakini hamkubahatika kuwafunga saka ya magoli.
Hapana. Yaani Bilombe wajitahidi watafute mwingine kipa, ule sio kipa, ule ni mwanamke tu.
Wewe ni mwanamke Zuchu tu.
Yule ni Zuchu tu, yaani mchumba tu yule.
Mchumba.
Anajitahidi utapate bao, yaani wapate wengine kipa tu, pala kuna mtu.
Pale watafute mchumba wa kumwoa tu.
Pala atafute tu mchumba.
Wapate mahali. Kwa jina pale Asha Ramadhani.
Asha Ramadhani.
Neno moja kwa kipa wako ambaye alikuchukulia ushindi jana kwa kushika mikwaju miwili ya penalty.
Kipa wangu. Kipa wangu nampendaga sana yule.
Neno moja kwake.
Neno moja kwake. Apewe maua yake tu kipa wangu.
Apewe maua yake. Zawadi gani ambayo unamwandalia?
Zawadi tena. Sema hiyo tena.
Sema kichungu zima. Bana, na mimi nitakuwa kipa mwaka ujao kwa sababu wana zawadi nyingi sana. Mimi nataka nichukue. Nitakuwa kipa wa Abe tu nyuki kwa sababu wana zawadi nyingi sana. Mara vocha, mara zawadi za huku. Bana, wewe acha tu. Habari kwa majina?
Mzuri. Machozi ulonja.
Machozi Wilonja. Machozi tuliambiwa baada ya kupigwa bao la kwanza, machozi yakaanza kuvuja kama maji. Machozi yanalia.
Mimi sikuwa na pressure yoyote ile.
Machozi umelia.
Bado sijalia.
Machozi umeanguka chini.
Bado sijaanguka, nilikuwa msimamo ni ule ule.
Machozi baada ya kipa.
Lazima huku ni ushindi.
Lazima huko nyuma uoneshe ushindi. Machozi baada ya kipa wako kuchukua mikwaju miwili ya pena kujidakia mikononi mwake na kupangua na kuwapatia ushindi. Ujisikiaje wewe?
Yaani nilianguka chini na kupiga magoti. Nikasema Mungu ni mkubwa.
Machozi, tuambie wachezaji watano wa timu ya hapa ya Bei ambao walifanya vizuri jana kwa finali.
Mie wote tu nawapenda.
Taja watano tu ambao walifanya vizuri zaidi.
Yaani kifupi ni wote tu.
Ni wote tu.
Wote tu.
Neno moja kwa wapinzani wako watu wa Bilombe.
Wale sio hata watu.
Ni nini?
Wale ni mbwa tu. Ni mbwa tu.
Bilombe ni umbwa tu.
Ni mbwa sio watu.
Yaani mko cheza na maumbwa.
Yaani ni mbwa. Yaani ni mbwa kabisa.
Haya bana. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, umesikia kumbwembwe za kina dada wanakuambia kuwa Deza ajiandae, mazawadi ni mengi mno. Kuna vocha za Airtel. Unafanyaje?
Nampa kode.
Nini? Kode. Zile amenikumbusha mtaalamu. Asire, mzee wa makode, watampa kode baba, unapewa kode hapa, sijui kode gani hiyo. Wewe unasema utampa nini?
Mimi nitamkwangulia vocha.
Vocha.
Ndio.
Akwangue.
Akwangue.
Hiyo vocha ya Airtel, Tigo, Halotel au
yoyote ile, mtandao wote nipo.
Mtandao wote.
Nipo.
Bana. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kuanzia leo bana, na mimi na sia unaoza chini na kuwa moja kwa moja goalkeeper, na mimi nipangue pena ili nipewe vocha, nitakwangua mbele nyuma. Haya, tukutane muda mwingine. Bado tunaongea na mashabiki sugu hapa.